Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa Mbezi Juu Exaveda jijini Dar es Salaam wamechukua hatua ya kuchimba barabara wenyewe kutokana na barabara hiyo kutotengenezwa kwa takribani miaka 10 na zaidi. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema wamefikia hatua hiyo baada ya kupeleka kilio chao kwa diwani na kutopata msaada wowote na mbunge pia kutowasaidia.
Ni hii zege ni ya muda mrefu, imezidi kuchimbika sana. Sasa hivi mnaona tumejaribu kuchanga pesa, tumenunua mawe, tunaweka hivi kwa ajili ya kupata upitaji wa hii barabara. Kwa kiukweli changamoto imekuwa ni kubwa sana. Wananchi wanahangaika, wajawazito. Juzi kuna mama mjamzito alikuwa anaenda kujifungua, ikabidi ajifungulie njiani kutokana kwamba usafiri wowote hauwezi kufika katika mazingira haya.
Kama unavyoona wananchi wameamua kutengeneza wenyewe barabara kwa sababu tuna mbunge wetu ambaye ni Mheshimiwa Gwajima, hatusaidii chochote kile. Tuna viongozi, kuna madiwani wanakuja huku wenyewe ni propaganda tu wanaondoka.
Kwa hii inatupa sisi wakati mgumu ambao tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, hususani kwa viongozi wetu wa juu wajaribu kutuangalia kwa jicho lingine, kwa sababu hizi ni nguvu za wananchi, kwa sababu tumejaribu kupambana nao, kuwajaribu kuambia, lakini msaada wao ni hakuna.
Imefikia hatua hii kwa sababu sasa hivi karibuni miaka kama 10 na kitu hivi. Yaani barabara ni mbovu, yani magari kupita tabu, wagonjwa kuwapeleka hospitali ni kazi. Kwa hiyo ndio nikakaa na wananchi wangu kwenye mkutano wa wananchi, nikaomba tujitahidi tutengeneze wenyewe kwa sababu hali sio nzuri.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara wa mahindi katika soko la mawasiliano Ubungo, Dar es Salaam wameiomba serikali kuchukua hatua kudhibiti ongezeko la bei ya mafuta ya petroli ili kuwapunguzia gharama za usafirishaji wa mahindi hayo. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kuwa wanatumia gharama kubwa kusafirisha mahindi kutoka mikoa mbalimbali, huku ikiwa lazimu kuuza kwa hasara ili kufidia gharama za usafirishaji.
Tulikuwa tunaleta gari moja linaweza kutoka Iringa mpaka hapa, alikuwa anakuja kwa milioni 1,300,000. Sasa hivi ishafika mpaka milioni 1,500,000, milioni 1,550,000 kulingana na gharama za kiuendeshaji. Sasa hizi kwa sababu wao wamepandisha thamani ya transport, maana yake hata thamani ya mauzo inakuwa inapanda.
Changamoto tunafika hapa, mahindi nataka yauzwe, tuuze bei kubwa na sisi tupate hela. Sisi tunakuja kwa bei, sisi tunasikia 150 hapa. Ukati shamba ushanunua bei 200 na 230. Unakuja kuuza 150, unapata nini? Nauli milioni 4 na laki 4. Milioni 2 na laki 4. Hatupati kitu. Ombi yetu serikali wapunguze mafuta.
Na bei lazima kuongezeka, bei lazima iongezeke kutokana na ununuaji wa kule shamba, kwa sababu shamba kule anakuwa anapanda bei. Na hapa mjini inabidi yapande bei, kwa sababu bila hivyo huwezi kunani, biashara itakuwa ngumu yasipopanda bei hapa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara katika soko la mawasiliano maarufu kama Simu 2000 lililopo mkoani Dar es Salaam wameziomba mamlaka husika kuondoa dampo lililopo ndani ya soko lao, kwani limekuwa kero kubwa kwa wateja wao, ikiwemo kuhatarisha bidhaa wanazopanga chini. Wamesema kuwa ndani ya soko hilo lipo eneo ambalo linaweza kuwa dampo nje ya hilo.
Biashara yetu sisi ni ya kushusha chini. Mteja anapohitaji kununua mahindi lazima umshushie chini. Changamoto kubwa kabisa inapokuja mvua inaponyesha. Unaona bwana, sasa maji inatoka huku inachanganyika na mvua, maji ya mvua. Manispaa waangalie mazingira, kwa sababu sisi wala watu wa hali ya chini tunateseka. Hatuko katika mazingira mazuri, yani tunafanya biashara katika mazingira magumu.
Sasa ndio limekuwa dampo hapa na sisi tunaichangia manispaa hela ndefu. Ziko sehemu za wazi ambazo ungeweza kuweka nani hii dampo. Sasa tumelalamika lakini hatusikilizwi. Kwa hiyo ni shida sana, na mlipuko wa nani nini kipindupindu umekuja. Sasa tunapata shida sana, mazingira ni mabaya sana.
Yaani kwa kipindi kama hiki unachokuja hapa ukaona hivi unaweza ukasema kuna uafadhali, lakini kipindi ambacho mvua zinanyesha hapa ni wadudu tu, na sisi tunauza chakula, tunauza mahindi mabichi, na asilimia kubwa ya wafanyabiashara wanunuzi wa mahindi mabichi katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya pwani ya jirani wanategemea mahindi katika soko hili la mawasiliano. Kwa hiyo athari za hili jalala hapa ni kubwa sana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Sasa.